Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawri al-jairin wa kaydi al-hasidin wa baghi adh-dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdi al-hamidin. Thumma as-salatu was-salamu ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المكرمين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وعلى أصحابه المنتجبين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa mwishoni mwishoni hasa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukiwa katika maandalizi ya kuisherehekea Eid al-Fitr, lakini pia tukiwa na zoezi la mwisho mwisho hasa katika mwezi wa Ramadhani la zakatul fitra. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, atukubalie mikesha yetu, atukubalie visimamo vyetu, atukubalie dua zetu na amali zetu kwa ujumla. Jana tulieleza kuhusiana na masrafu zakati alfitra, sehemu ambayo inafaa kutumiwa zakatul fitra au watu wanaostahiki kupewa zakatul fitra. Tukasema kwamba zakatul fitra haitakiwi umpe mtu ambaye ni sharibul khamr, mtu anayekunywa pombe. Vile vile haitakiwi umpe mtu anayefanya maasi jahran, wazi wazi, simpe huyo mtu. Na tukasema kwamba kama utakuwa umetoa zakatul fitra kwa mtu ukidhani kwamba ni katika wale wanaostahiki kuchukua zakatul fitra, lakini baadaye ukabaini kwamba hapana, mtu huyu hakuwa anastahiki, tukasema katika hali hii inabidi uirudishe ile zakatul fitra na uitoe na umpe anayestahiki. Na kama zakatul fitra hiyo haijabaki, imetumika, ni lazima utoe nyingine umpe anayestahiki. Tulieleza mengi kuhusiana na masraf zakatul fitra. Sema pia zakatul fitra haitakiwi utoe nusu katika zakatul fitra yako ikawa ni jinsi fulani au ni aina fulani ya chakula, Alafu jinsi nyingine au aina nyingine ikawa ni chakula kingine, kasema pia hiyo hairuhusiwi. Kitoa mchele basi kilo 3 zote ziwe mchele, kitoa unga kilo 3 zote ziwe unga, sio mchele nusu na unga nusu. Sasa kwa leo tutaeleza masail mutafarriqa fi zakati alfitr, mambo mbalimbali. Sasa haya hayana anwani hasa, hayana utambulisho maalum, mambo mbalimbali kuhusiana na zakatul fitr. Ni tofauti na anawini zilizopita ambazo ilikuwa tukieleza, mathalan unakuta anwani nzima masrafu zakatul fitr, anwani nzima mathalan kuhusiana na nia, kuhusiana na kitu fulani. Lakini leo ni masaili mbalimbali, mambo mbalimbali yanayofungamana na zakatul fitr. Kwa hiyo inawezekana mengine yakaingia katika masarifu zakatul fitr, mengine yakaingia katika anawili zingine za zakatul fitr. Masala ya kwanza kabisa anasema yajibu daf'u alfitra biniyati alqurba, yajibu daf'u alfitra biniyati alqurba, ay biniyati imtithali amri llahi subhanahu wa ta'ala wa an yanwi inda ad-daf'i niyata zakati alfitra. Ni masala muhimu, inawezekana tukawa tunaghafilika nayo. Masala hii inaongelea umuhimu na ulazima wa kutia nia wakati unatoa zakatul fitra. Usitoe zakatul fitra hivi kimya kimya, inabidi uwe na nini? Na nia. Na nia hiyo anasema ni niyatul qurb, ay qurbatan ila Allahi ta'ala, kwamba natoa zakatul fitra hii kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kutekeleza amri yake na kujikurubisha kwake. Ukitoa zakatul fitra pasina nia ya namna hii, ujue imeenda hadhara, imeenda bure, imeenda bure. Ni wakati gani inabidi ninuie sasa? Inabidi nitie hiyo nia ya kutoa zakatul fitra wakati gani? Anasema ni inda daf'i, wakati unapoitoa. Sio unatoa zakatul fitra bila nia, baada ya muda fulani ndo unakuja kutia nia, au la, unatia nia ya kutoa zakatul fitra halafu unakaa baada ya muda fulani ndo unatoa zakatul fitra. Anasema ni inda dafi, wakati unaitoa, umeishika hivyo unaitoa hapo, na vile inabidi utie nia ya zakatul fitra kwamba natoa zakatul fitra qurbatan ila Allahi ta'ala. Sasa kwenye masala hii tutakuja kuona, je, ile zakatul fitra ambayo inatolewa mapema, mtu anatoa kwa anwani ya deni mathalan, anakukopesha halafu baadaye anaihesabia kwamba ndiyo zakatul fitra yangu, hiyo itakuwaje? Yaani masaili bado zinakuja. Kwa masala ya kwanza imejikita katika vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza anasema ni lazima pawe na nia wakati wa kutoa zakatul fitr, za lazima utie nia. Kwa hiyo unatoa zakatul fitra imtithala li amri llah qurbatan ila Allahi ta'ala. Nukta ya pili katika masala yetu ya kwanza ni kwamba nia hiyo inabidi uiseme au inabidi uitie wakati wa kuitoa ile zakatul fitra, sio kabla wala sio baada. Masala nyingine anasema idha dafaa alfitra qabla shahri Ramadan, kabla shahri Ramadan lam yasih wal ahwatu istihbaban alla yu'tiha fi shahri Ramadan aidan.
Walakin law aqrada alfaqira malan qabla shahri Ramadan au fi shahri Ramadan thumma wajabat alayhi alfitra fima ba'd jaza ihtisabu ad-daini min alfitra. Anasema mtu akisema atoe zakatul fitra kabla ya mwezi wa Ramadhani, hiyo ni sahihi? Anasema hiyo sio sahihi. Kabla Ramadhani haijaanza unatoa zakatul fitra, sema hapo hakuna zakatul fitra. Lakini anasema pia hata ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani pia usitoe zakatul fitra kabla ya kufika ile siku ya mwisho, kabla ya kufika muda wake. Sasa okay, utafanyaje? Anasema kitu ambacho kinaweza kufaa, kitu ambacho kinaweza kufaa sawa ni kabla ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani, ni ile kwamba utamkopesha mtu pesa au utamkopesha kama ni mchele, kama ni kitu gani umemkopesha. Baada ya hapo sasa, ikifika muda wa kutoa zakatul fitra, ukanuia kwamba ile deni yangu ndio zakatul fitra. Ama kabla ya kufika muda wa zakatul fitra haitakiwi utoe zakatul fitra, na ukitoa haihesabiki ni zakatul fitra. Kwa hiyo masala inasema idha dafa alfitra qabla shahri Ramadan lam yasih, toa zakatul fitra mwezi wa Ramadhani haujafika, hauna chochote. Wal ahwatu istihbaban alla yutiha fi shahri Ramadhani aidan, pia mwezi wa Ramadhani haitakiwi pia utoe zakatul fitra kabla ya muda wake haujafika. Tulieleza kuhusiana na al-ihtiyatu al-wujubi. Leo tumekutana na kitu anakiita al-ihtiyatu al-istihbabi au ahwatu istihbaban. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni sunna kufanya hivyo anaposema kwamba usitoe zakatul fitra ndani ya Ramadhani kabla ya kufika muda wake, ni sunna usifanye hivyo, lakini ala nahwil istihbab, ni sunna hivyo. Sasa ukitoa zakatul fitra ndani ya Ramadhani kabla ya muda wake itakuwaje? Anasema unachotaka kukifanya ni kuhesabia kwamba ni deni, alafu ikifika muda wake sasa tia nia kwamba ile zakat, ile deni ambayo iko kwa fulani, hiyo ndio zakatul fitra yangu kwake. Anasema alhinta au ayu shay'in akhar yudfa'u min babi alfitra yajibu an la yakuna makhlutan biturabin au jinsin akhar, fa in kana makhlutan bi shay'in wa kana khalisuhu bimiqdari sa'in au kana ma khalatahu min at-turabi wa ghayruhu qalilan jiddan wa ghayru mu'taddin bihi fala ishkal. Kuna michezo wakati mwingine watu wanaifanya, anaona ana kilo 2 labda na nusu, hazitoshi, anafanyaje? Ndio hiyo tu anayo, anafanyaje? Mwingine anafanya uhuni, anachukua mchanga anaongeza, changanya na mchanga, alafu anakupa zakati. Au la, anachanganya na kitu kingine kiasi kwamba ni kweli umepewa mchele lakini mchele una mchanga, sio? Ni kweli umepewa mchele lakini mchele una punje punje mathalan za mtama, si ndio? Katika hali hiyo unafanya? Saidi anasema hairuhusiwi, hairuhusiwi. Usichanganye ile zakatul fitra na mchanga au na kitu kingine ambacho si katika hiyo jinsi, si katika chakula hicho, usichanganye.
Sasa anasema kuna muda inatokea automatic, labda kitu kimechanganyika kiasi kwamba ni kitu kichache sana. Mchele, lengo lako ni kutoa mchele, lakini kwenye ule mchele kuna mathalan sehemu ndogo sana ya mtama umeingia pale. Ukipiga mahesabu unakuta kwamba ndio unakamilisha nini ile zakatul fitra yako. Anasema katika kwa muda huu au katika mazingira haya hakuna shikali, hakuna shida, zakatul fitra yako ni sahihi. Lakini tukija tu katika, kwa sababu hizi ni masaili ya ilmia, wakati mwingine yani ni vitu ambavyo unakuta labda imetokea nafanyaje, ndio unapewa hukumu. Lakini katika hali ya kawaida unatoa zakatul fitra ya mchele, kweli kabisa akili yako na nia yako inakuruhusu kweli nichukue mchanga nichanganye? Haikuruhusu shekhe, haikuruhusu mchanga. Au la, unachukua mtama kidogo, ngoja niongeze kidogo hapa, simie kilo 3, kweli nahisi kwamba nafsi yako inakata. Anasema lakini kama itakuwa umechanganya mchele mathalan na mchanga au mchele na mtama, lakini ikawa kiwango cha mchele, kiwango khalis cha mchele kinafika kilo 3, yani kiasi kwamba tukichambua tukatoa ule mchanga, basi mchele peke yake unafika kilo ngapi? Kilo 3. Tukichambua tukatoa ule mtama, basi mchele peke yake utafika kilo 3, ambacho ni kiwango cha nini? Cha zakatul fitr. Anasema katika hali hii inakuwa hakuna shida, hakuna shida. Kama tulivyosema, hizi masala ya ilmia, sio masala ya ilmia. Isipo katika uhalisia, sio lazima tukavifanyie kazi. Mtu akasema kuna masala inasema ngoja nimwekee mtu mchanga, sasa inakuwa haiko sawa, au ngoja nimchanganyie na mtama, la, haiko sawa. Wakati mwingine unaweza ukaharibu hata mahusiano yako na yule mtu, akijua kabisa umefanya makusudi unamwekea mchanga kwenye mchele, mahusiano yataharibika. Kwa hiyo hii ni vitu tuvisome, tuviache humu humu, tusivifanyie kazi. Masala nyingine anasema idha dafa alfitra min jinsin ma'yubin lam yakfihi, ukitoa zakatul fitra kwenye mchele ambao umeharibika, mchele wenye matatizo, hauko sawa, ukatoa zakatul fitra kwenye hiyo, anasema hiyo haihesabiki. Kuna mchele mzuri kaamua, nitoe huu hapa, kampa mtu, sema hiyo haihesabiki kama ni zakatul fitra. Na maal asafi shadid, nadhani swala hili lipo pia katika zakatul mal. Kuna muda mtu kuwa tayari viwango vya kutoa zaka katika zakatul mali vimetimia, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni kitu gani. Sasa katika kutoa zaka anaangalia kwamba ni yupi ambaye ni mbaya zaidi ndio anamtoa. Hakuna zaka, hakuna zaka. Kwa wale ndugu zetu masuni wanatoa mpaka mahindi, mahindi pia hapo katika nini, katika zaka. Sasa wakati mwingine wanakutana na mtu anapata zake gunia 10 ambayo ndio kiwango chao kule, pata gunia 10 zile, anatoa gunia moja zaka. Sasa akitoa ni anachagua vile vidogo vidogo vya hovyo ndo anatoa, hiyo zaka haihesabiki. Zaka inabidi utoe katika ile mali yako nzuri, mchele wako mzuri ndio inabidi utoe zakatul fitr. Usiangalie mchele ambao umeharibika, kama ni maharage yameharibika, yamechomochomwa na wadudu, ndo unatoa zakatul fitr. Na wakati mwingine mimbabil ihtiyat, kwa tahadhari, unaweza hata ukaangalia mchele mzuri zaidi ndo ukatoa, ili usije ukaingia katika tatizo.
Masala nyingine, alladhi yadfa'u alfitrata min iddati ashkhasin la yalzam an yu'ti jami'aha min jinsin wahid, fa idha a'ta fitrata al-ba'd min al-hinta wa a'ta 'an al-ba'd al-akhar min ash-sha'ir kafahu. Hii masala tulieleza jana wakati tulipokuwa tukijibu swali la kwamba mtu anatoa zaka kwenye zakatul fitra yake ya mtu mmoja, akatoa nusu jinsi nyingine, akatoa mathalan unga, alafu kilo 1.5 nyingine akatoa mchele, sema hiyo haifai. Sasa hii masala inasema kwamba kuna mtu anataka kutoa zakatul fitra kwa watu mbalimbali, yeye ana familia kubwa, si ndio? Ana familia kubwa kiasi kwamba anajikuta mathalan ana kilo 30 40, inabidi asitoe zakatul fitr. Sasa mtu huyu kama atatoa kwa fulani minanasi, akatoa mchele kilo 3, sio lazima atoe kwa watu wote mchele, sio lazima. Cha msingi ni zile kilo 3 zile ambazo unazitoa kwa mtu mmoja, lazima ziwe min jinsin wahid, inabidi ziwe ni za aina moja. Kama ni mchele ni mchele. Lakini sasa mtu wa pili unayempatia ni lazima pia umpe mchele, anasema la, unaweza ukampa ngano. Watatu unaweza ukampa unga, wanne mpe maharage, watano mpe labda tende, wa sita hivyo, hakuna shida, hakuna shida. Man arada an yusalli salata al-Eid, man arada an yusalli salata al-Eid yalzamu ala al-ahwat istihbaban an yadfa'a fitratahu qabla salati al-Eid, walakin idha kana la yuridu an yusalli salata al-Eid jaza an yuakhira daf'aha ila dhuhr. Masala tulieleza pia kwa ufupi jana ni kwamba muda wa zakatul fitra tulisema ni kuanzia muda gani? Kuanzia ghurub, jua likizama kuingia usiku wa Idi. Kuanzia muda huo unaruhusiwa au unatakiwa utoe zakatul fitra. Sasa muda kuendelea mpaka adhuhuri, anasema kuna moja option mbili. Option ya kwanza, kuna yule mtu ambaye ametia nia kwamba ataenda kuswali salatul Eid, ataenda kuswali salatul Eid. Halafu kuna yule ambaye amedhamiria kwamba sitaenda kuswali salatul Eid, mimi na mambo yangu huko naenda kufanya, siendi kwa salatul Eid, nina udhuru, ninaumwa, nina hiki na kile, niko mbali sana na sehemu ya kuswalia salatul Eid, niko mbali, nafanyaje? Anasema kwamba kwa yule aliyonuia kwenda kuswali salatul Eid inabidi atoe zakatul fitra kabla ya kuswali salatul Eid. Kama swali imepangwa mathalan ni saa 2, saa 1:30, hakisha saa 1 umetoa zakatul fitra. Ikiwezekana ule ule usiku toa zakatul fitra. Ama kwa yule ambaye sasa hajadhamiria kwenda kuswali salatu al-Eid kwa sababu yoyote, sababu ya kisheria au kwa kuasi, kwa nini, mtu huyu anaruhusiwa kuja kutoa zakatul fitra inda dhuhur, wakati wa dhuhur anaruhusiwa, hakuna shida. Lakini vizuri toa zakatul fitra mapema, kwa sababu kiuhalisia kama tunaofahamu, lengo hasa la kutolewa zakatul fitra ni ili ifikie hatua kwamba kila Muislamu apate chochote cha kufurahia siku hiyo. Na ukiangalia mathalan ada ilivyo, watu wanaanza kusherehekea Idi mapema sana. Ndio wakitoka tu nyumbani kuja kuswali salatu Idi wameshaanza kusherehekea. Anatamani muda huo apate kama ni vitumbua vyake vizuri, sio apate labda supu yake nzuri, apate kitu gani kizuri. Sasa wewe unamchelewesha, unakuja kumpa adhuhuri. Hii kitumbua anakipata wakati gani sasa? Atapika wakati gani? Hiyo supu ataipata wakati gani?
Kwa hiyo ni vizuri ukaitoa mapema mapema sana, wapatie kila mtu akafurahi na idi yake. Masala nyingine anasema idha azala miqdaran min malihi biniyati alfitra wa lam yu'tihi ila almustahiq ila dhuhuri al-eid falahwatu wujuban an yanwiya alfitra fi ayi waqtin arada daf'aha lilmustahiq. Masala muhimu. Idha azala miqdaran min malihi biniyati alfitra wa lam yutihi ila almustahiq ila dhuhuri al-eid falahwat wujuban an yanwiya alfitra fi ayi waqtin arada daf'aha lilmustahiq. Masala hii inaongelea muda wa kutoa zakatul fitr, kama tulivyosema kwamba muda wa kutia nia, afwan, muda wa kutia nia wakati wa kutoa zakatul fitr. Utatia nia wakati gani? Masala zilizopita imesema kwamba inabidi utie nia inda daf'i, wakati unatoa zakatul fitr, si ndio? Wakati unatoa zakatul fitr, huo ndio muda inabidi unuie. Sasa hapa anasema kuna mtu yeye mapema kabisa azala malahu li zakatul fitr, ndani mathala na kilo kadhaa za mchele, kilo 50, kilo 100, akaamua kutoa mathalan kilo 9, akaziweka pembeni, kazitoa kabisa, weka pembeni kwamba hizi ndio zaka zangu, hizi ndio zaka yangu na ya familia yangu. Azala sio ametoa, yani amezitenga pembeni, sio kwamba amezitoa hizi ni zakatul fitr nampatia muhusika, ameziweka pembeni, zipo ndani kwake, isipokuwa tu amezitofautisha na nini, na mali zake zingine. Hii hapa naiweka ni rasmi kwa ajili ya zakatul fitr. Sasa mtu huyu ameziweka pembeni, ni wakati gani inabidi atie nia? Anasema ameziweka pembeni, lakini hajazitoa mpaka inafika nini, adhuhuri, hajazitoa. Sasa je, ile nia yake ya mwanzo aliyosema kwamba hizi nimeziweka pembeni ambazo zitakuwa zakatul fitr inatosha? Sema hiyo haitoshi. Ni lazima sasa atie nia inda daf'i, wakati unapotoa. Kama itakuwa ni hiyo adhuhuri sasa ndo unatoa, inabidi muda huo sasa ndo utie nia ya zakatul fitr. Na hiyo sio kwamba ile uliosema kwamba nimezitenga pembeni kwa ajili ya zakatul fitr inatosha, hiyo haitoshi, haitakiwi. Lazima useme au lazima unuie wakati ambapo unapoitoa ile zakatul fitr. Idha lam yadfa zakat alfitr hina wujubi daf'iha wa lam yazilha aidan yajibu an yadfa alfitrata fima ba'di duna niyati alqada'i au alada. Hii masala pia tulieleza kwa ufupi wakati tukijibu moja ya maswali. Anasema mtu hajatoa zakatul fitr na wala hajatenga katika mali yake kwamba hii ni rasmi kwa ajili ya zakatul fitr mpaka ule muda wa kutoa zakatul fitr ukaisha. Ambaye ni muda gani? Nani anakumbuka ni muda gani? Muda wa mwisho, yani mwisho wa kutoa zakatul fitr ni muda gani? Naam, nda dhuhuri. Asante. Sasa muda huo umefika, hapo mashehe mtaniwe radhi, nataka tu tushiriki sote, hatuna lengo lingine zaidi ya hilo, tushirikiane tu wote darasani. Sasa mtu imefika huo muda wa kutoa zakatul fitr, hajatoa zakatul fitr wala hajafanyaje, hajaainisha kwamba hii hapo ndio itakuwa zakatul fitr. Sasa huyo mtu lazima atoe zakatul fitr. Anatoa kwa nia ipi? Atatoa kwa nia ipi? Anasema mtu huyu atatoa kwa nia ambayo sio ada wala sio qadha, sio ada wala Qada. Yani si kwamba atanuia hii zakatul fitra naitoa kwa maana kwamba ni adaan. Adaan maana yake ndani ya muda. Anaposikia adaan ndani ya muda. Hata kwenye swala zetu ukiswali ukisema adaan, yani unaiswali swala hiyo ndani ya nini? Ndani ya muda. Lakini muda wake ukishapita hausemi adaan, unasema qadaan, nalipa. Sio? Sasa kwenye zakatul fitra muda wake ule ambao ilikuwa ni wa adaan umeshapita, na wewe haujatoa wala haujaiainisha ukaweka pembeni, basi unapotoa inabidi utoe biniyatin alqurb almutlaq, sio adaan wala sio qadaan. Usiseme adaan wala qadaan. Masala nyingine inasema idha azala alfitrata min malihi la yajuzu an yatasarrafa fiha wa yakhudhaha li nafsihi wa yadau badalaha malan akhara lilfitra. Masala muhimu, masala nyeti. Wale ambao wanatoa zakatul fitra wakaziweka pembeni kwamba hii naiweka sasa ni special kwa ajili ya zakatul fitra, muda hujafika, lakini mathalan leo 28 naenda kutoa kilo zangu 10, kilo zangu kadhaa, naziweka wapi? Pembeni. Hizi ni kwa ajili ya zakatul fitr. Sasa je, naruhusiwa baadaye kuzitumia tena hizi ambazo nimeziweka pembeni kwa anwani ya zakatul fitra? Naruhusiwa? Naruhusiwa kuzibadilisha nikatoa zile nikaweka zingine? Naruhusiwa? Saidi anasema hauruhusiwi. Ukishaainisha kwamba hizi ndio zakatul fitra zangu, hauruhusiwi kuja kuzitumia tena zile ukaweka zingine badala yake, hauruhusiwi. Inabidi zibaki zile zile. Swali, nimefanya azli, nimetoa zakatul fitra nikaziweka pembeni, halafu baada ya muda nikabaini kwamba hizi nilizoweka zina mapungufu fulani, zina mapungufu fulani, zina aibu, nafanyaje? Je, naruhusiwa kuzitoa nikabadilisha niweka zingine? Ha, kwa mujibu wa msaili zilizopita ni kwamba zakatul fitra haitakiwi iwe ni maayubu, haitakiwi iwe mbovu, iwe chafu, iwe mbaya. Inabidi utoe jinsi nzuri, utoe aina nzuri. Kwa kama utalibaini hilo, uliweka baada ya muda unabaini kwamba huu mchele una wadudu, huu mchele umeharibika, inabidi uziondoe zile uweke zingine. Hapo hakuna shida, hapo hakuna shida. Anasema idha kana inda shakhsi malun qimatuhu akthara min miqdari alfitra fa in lam yuti alfitrata wa nawa an yuti miqdaran min dhalika almali lilfitra lam yakun fihi ishkalun. Una deni kwa mtu, mkopesha mtu pesa zako, au ulimkopesha mathalan gunia la mchele, umempa. Sasa ukiangalia pesa uliomkopesha ni nyingi zaidi kuliko kiwango cha nini, cha zakatul fitr. Umempa 50,000, zakatul fitr yako mathalan ni chukulia mathalan ni 9,000 mathalan. Sasa ukasema ile 9,000 kwenye deni langu kule ndio zakatul fitr, nasema hakuna shida. Au kama ulimkopesha mchele au kitu gani, ukasema kwamba kilo kadhaa kwenye ule mchele nilomkopesha fulani ndio zakatul fitra yangu, hakuna shida. Yaani hizi ni kama vile marudio au msisitizo tu na tafasili zaidi kuhusiana na Masaili ambazo zimepita. Masala nyingine, lau talifa almalu almazulu biniyati alfitra fa in kana kad akhara daf'aha ila alfaqiri ma wujudihi wajaba alayhi an yadfa badalahu. Amma law akhara daf'aha li'adami wujudi alfaqir lam yaku dhaminan. Masala inaeleza kwamba mimi nimetoa kiasi fulani cha mali yangu nikaainisha kwamba hii itakuwa zakatul fitr, lakini kabla sijaitoa ile zakatul fitr ikaharibika, imeungua moto, imeenda na maji, ikaharibika kwa mfumo wote, kwa aina yote, kwa namna yote, imeharibika, haifai tena kwa matumizi. Unafanyaje? Anasema kama itakuwa umechelewesha kutoa zakatul fitra hiyo kwa sababu hapakuwa na mtu anayestahiki kupewa zakatul fitr, hauna mtu, kila unayemwangalia ni mtu anajiweza, sio? Wale watu wanaopewa zakatul fitr hakuna, utampa nani? Anasema katika mazingira hayo, kama itakuwa imeharibika, basi hauwezi kudhamini, yani hauna dhamana, hauna haja ya kutoa kitu kingine. Lakini kama utachelewesha kuitoa zakatul fitra ambayo uliiweka pembeni, ukaichelewesha na maskini alikuwepo, mtu anayestahili kupewa zakatul fitra alikuwepo, halafu ikaharibika, ni lazima utoe zakatul fitra nyingine. Taban tukisema hivi imeharibika, maana yake nini? Yaani ndani ya ule muda wa kutoa zakatul fitr, ndani ya ule muda wa kutoa zakatul fitr, inda alghurub mpaka inda dhuhur, muda huu hapa haujatoa zakatul fitr, uliweka pembeni kweli, lakini ikaharibika. Kama ilikuwa hakuna anayestahili kupewa zakatul fitra na hii imeharibika, hakuna shida. Kama alikuwepo na haujampa mpaka muda wa kutoa zakatul fitra umeisha, ni lazima utoe zakatul fitra nyingine. Tunaelewana eh? Anasema masala idha wujida fi mahallihi mustahiqun, idha wujida fi mahallihi mustahiqun falahwatu istihbaban an la yanqula alfitra ila mahallin akhar wa idha naqalaha ila makanin akhar wa talifat fil athna yajibu alayhi daf'u badaliha illa idha kana biidhni alhakim alshar'i. Masala inaeleza hivi, mimi pale ninapoishi nina watu wanaostahili kuchukua zakatul fitr, wapo, lakini nikaamua hapana, mimi si wapi hawa, mimi nataka hii zaka yangu niipeleke sehemu nyingine, nikampe mtu mwingine sehemu nyingine. Kuna shida hapo? Hakuna shida. Kwa kwamba jana tulieleza kwamba inabidi kuangalia al-aula fal-aula, watu wa karibu zaidi, ndugu zako, majirani zako, watu wa elimu, maulama, si ndio? Ukasema kipengele na mtu anayepewa aulawia zaidi ni yule mfuasi mwenzako wa Ahlul Bait. Sasa hapa una watu wanaostahiki kupewa zakatul fitra wapi? Pale pale kwako. Anasema basi ahwatu istihbaban, usipeleke sehemu nyingine. Kama una watu pale pale mtaani kwako wanaostahiki zakatul fitr, basi usipeleke hiyo zaka sehemu nyingine. Ni sunna usipeleke sehemu nyingine. Sawa.
Na kama itatokea sasa nikaamua pamoja na uwepo wa mustahikina, nikasema mimi zakatul fitra naipeleka sehemu nyingine, wakati ikiwa njiani kwenda sehemu nyingine ikaharibika, nimempa bodaboda, ana bodaboda, peleka hii zakatul fitra mathalan Mianzini, sio wewe unatokea wapi? Moshono kutoka Masai, si ndio? Mbali huko unatokea huko, umempa bodaboda anaipeleka Mianzini, anafika karibu na mjini hapa inaharibika, unafanyaje? Anasema inabidi utoe zakatul fitra nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na mustahikina hapa, si kuna watu walikuwa inabidi wapi hapa, kwa nini hujawapa? Kwa nini hujawapatia? Unapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, inabidi utoe zakatul fitra nyingine. Lakini kuna hali moja hautadhamini, hautatoa zakatul fitra nyingine. Hali hiyo ni nini? Kama itakuwa umetoa zakatul fitra hiyo ukaihamisha ukaipeleka sehemu nyingine, lakini kabla ya kuitoa uliomba ruhusa na idhini kwa hakim shar'i, kwa hakim shar'i, mwambie marji mathalan, kutokana na mathalan hapa tulipo kuna mustahikina kweli, wapo ambao wanastahili kuchukua zakatul fitr, lakini Mianzini kule kuna mshia mwenzangu kule, hawa hapa sio nani, sio mashia. Au la, kule kuna ndugu yangu, hawa hapa sio ndugu zangu. Kwa naomba uniruhusu hii zakatul fitr niipeleke wapi? Nipeleke Mianzini kwa ndugu yangu. Anasema kama atakuruhusu, umempa bodaboda, amefika katikati, imeharibika, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Kwa hiyo hapa itakuwa tumefikia tamati ya kueleza masail za zakatul fitra. Ndio mwisho wa masail za zakatul fitra. Tulianzia kule kwenye sifa za watu wanaopewa zakatul fitra, wanaotoa zakatul fitra. Tukasema kwamba ni nani? Mtu ambaye ni baligh, ambaye ni akil, mwenye akili, ambaye ni wai, mwenye ufahamu, sio? Ambaye ni huru, sio mtumwa, na ambaye sio fakiri. Akiwa fakiri tukasema kwamba huyu afanyeje? Hachukui, hatoi zakatul fitr. Ukiwa fakiri hautoi zakatul fitr. Na tukaeleza fakiri ni nani? Tukasema fakiri ni yule ambaye hamiliki mahitaji yake ya mwaka mzima, chakula chake cha mwaka mzima hamiliki hicho, wala hana kitu ambacho kitamuingizia mali ya kuweza kudhamini maisha yake ya mwaka mzima, hana hicho kitu. Sema ndio fakiri. Tusema akiwa na uwezo wa miezi 6, miezi 9, miezi 10, bado nani? Ni fakiri, bado ni fakiri. Kwa tumeeleza mengi kuhusiana na zakatu alfitra, na hapa itakuwa ni mwisho wa bahathi hii ya zakatu alfitra. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kikichache na akiweke fi mizani hasanatina yaum alqiyama. Tunamwomba pia kichache hiki ikiwa ni khalisatan liwajhi alkarim, na inshallah iwe ni sababu ya kutukutanisha na viongozi wetu, maimamu wetu duniani na akhera insha Allah. Kama kuna swali insha Allah bil khidma. Naam, Mzee Ismail.
Salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Leo